Hello.
Bwana Wanyama.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Huyu ni Wanyama mmoja ama ni mwingine? Huyu anapenda kupiga simu Radio Jambo.
Ah, huyu ni mwingine.
Huyu ni mwingine eh?
Yeah.
Sasa nini ulifanya bibi ndugu yangu bana akaenda?
Bwana Gidi.
Kwa ufupi tafadhali, sitaki story ndefu. Nini lilifanyika?
Mimi ni mwana bodaboda.
Wewe ni mwana bodaboda.
Ndio. Kwa hivyo mimi wanga nafanya kazi, naingia kwa nyumba saa 3.
Saa 3 usiku.
Saa 3 ya usiku sababu kutafuta venye watoto watakula. Sasa kuna wakati bibi alinipigia simu, alichukua namba nyingine akanipigia simu. Na tukifanya yeye ni msichana. Akaanza
Bwana Mle, tulia kidogo, endelea.
kunitongoza mimi. Na niambia kwamba yeye ni msichana wa Mkopa. Na mimi huanga nafanyanga huyo msichana mwenye anasema wa Mkopa huyo. Ni yani ni customer wangu, wanga nampepa nikimpeleka mahali akipeleka TV mahali. Sasa akajifanya yeye ni huyo msichana. Sasa huyo akanipigia akaniambia eti yeye msichana wa Mkopa anataka kuongea na mimi. Mimi naye nikasema mpaka kesho ndio nikuje. Sasa niliposema hivyo akaanza kunipigia kelele ya kwamba mimi huanga natongoza msichana, na yeye alikuwa anaongea Kiswahili. Sasa sikuwa najua kama ni yeye. Ndio.
Akabadilisha sauti akaanza kukusomea kwa simu.
Alibadilisha sauti, hakunisomea kwanza, alijifanya yeye msichana. Sasa baada ya mimi kuelewa ni yeye, akaanza kuniongelesha kwa lugha yetu ya kwamba mimi ni malaya, nafanya urafiki na huyo msichana.
Na wakati alikuwa anakuongelesha kwa Kiswahili akikutongoza, wewe uliingia box.
Ndio alinitongoza. Yes, niliingia.
Mpaka mkapanga vile mtakuwa mnakutana.
Na haikuwa ya ukweli. Haikuwa ya ukweli ya kwamba, lakini mimi nilikuwa nafikiria ya kwamba anataka kunipea kazi. Yeah.
Lakini si umesema uliingia box.
Mimi nilisema tu nitaenda huko.
Ulisema tutaenda.
Ndio.
Okay, sasa baada ya pale ndio mkako akaondoka kaenda zake.
Sasa ya pale mimi nilipokuja kwa nyumba, nikamuuliza nini ambaye anafanya. Mbato akanipigia kelele. Na mimi nikamchapa.
Oh, ukamchapa.
Ndio, nilimchapa. Ndio.
Akaondoka.
Akaondoka na akaenda.
Okay.
Akaniwachia watoto.
Amekuachia watoto wangapi?
Akaniwachia watoto wawili.
Wawili eh?
Ndio.
Okay, na tangu aende mmezungumza kwa simu?
Nimejaribu kupiga simu. Lakini hachukui. Sasa naongea na mama yake tu.
Oh, mamake anasemaje?
Mama yake pia naye anasita ya kwamba mimi ni mbaya.
Wewe ndio mbaya.
Anataka ati niende huko. Sasa mimi naye niko na wasiwasi ya kwamba naweza enda huko alafu wanifurushe huko. Ndio.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Nimemaliza naye miaka 6.
Miaka 6.
Ndio.
Una umri wa miaka ngapi?
Mimi niko na 8.
28 eh?
Ndio.
Na yeye?
Yeye ako na 20, 20, 24, 25 hapo.
25 hapo.
Ndio.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya habari za saa 2:30 eh?
Okay, sawa.
Kwa hivyo usikate simu eh?
Asante sana.
Haya, shikilia hapo. Unaweza kosa kujua sauti ya mke wako hata kama anaongea Kiswahili, bwana Mle?
Unaweza kosa kujua.
Kuna vile wanaweza ficha.
Kuna mtu anaweza finya sauti mpaka ushangae.
Sasa bebe. Hey, yes, Maureen, habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo? Na unajua Patanisho?
Naijua.
Sasa mzee wako ametutumia SMS hapa Radio Jambo. Akatuambia eti umeondoka nyumbani. Sasa tujui ni kwa nini jamani.
Ati nimeondoka nyumbani, achawaambia makosa yake.
Makosa nasema eti kuna siku moja ulimpigia simu na line nyingine. Alafu ukanyonga sauti ukijifanya we ni msichana mwingine ambaye anamjua. Ukaanza kumtongoza na baadaye sijui akaingia na box. Baada ya pale ukakasirika, ukaleta shida, mkarudi nyumbani, kurudi nyumbani sijui mkagombana tena, akakupiga na ukaondoka.
Ai, hajakuambia ukweli, haikukuwa hivyo.
Ilikuwaje?
Aliniomba tu simu yangu. Sasa vile nilimpea simu, Na akaenda naye akausia mtu mwingine.
Ah, akauza simu yako.
Akauzia mtu mwingine. Sasa vile nilimpata na hiyo simu amepea mtu mwingine. Kaambia huyo mtu nipe simu yangu. Sasa vile nilisema nipe simu yangu na namrudishia. Sasa vile alimrudishia, vile alikuja jioni. Na mimi nilikuwa nimepata yake kwa nyumba na nikachukua.
Ukachukua yake.
Sasa vile alikuja jioni akaniambia nipatie simu yangu. Na mimi nikampea simu yake. Sasa vile nilimpea na anaanza kunichapa. Sasa sikujua makosa yenye alinichapiago. Alinichapa tu vibaya na mimi nikaamkia kukuja nyumbani.
Na ukaamua ukaondoka ukaenda nyumbani eh? Okay. Yuko hapa kwa line, yuko hapa kwa line. Bwana Wanyama.
Bwana Kiti.
Naomba ongee kwa sauti tafadhali. Unanipata? Sikupati. Hebu weka ile mouthpiece karibu na mdomo ili tukupate vizuri.
Hello?
Nakupata sasa.
Oh.
Bwana Wanyama.
Ndio bwana Kiti.
Umesikia vile mke wako amejieleza?
Nimesikia.
Kwa hivyo ilikuwa ni mambo ya simu, si mambo ati kwamba alipigiwa, yani alikupigia simu akabadilisha sauti.
Hiyo mambo ya simu ilikuwa pamoja na hiyo sauti yake.
Lakini hujatueleza kuhusu hii. Yeye anasema mlikusania hii mambo ya simu, ulichukua simu yake ukaenda ukauza.
Niliuza hiyo simu sababu hiyo ndio inaleta mambo mengi kwa nyumba.
Sasa unachukua simu ya mke wako unaenda kuuza, ati inaleta mambo mengi kwa nyumba.
Ndio bwana Kiti, ananipigia simu ananyonga sauti, nafikiria ni msichana mwingine.
Ukachukua simu yake ukaenda ukauza.
Nikauza na yeye pia akachukua yangu akaharibu mpaka saa hata sina simu ile, naomba tu.
Kwa hivyo uliamua kuuza hii simu kwa sababu ya ile kisanga ya kwanza ya kupigia simu na kunyonga sauti.
Ndio, alafu bwana Kiti.
Mm.
Wanga hata kama nimelala mimi anaamuka saa 6 ya usiku anachukua simu yangu.
Mhm.
Anakaa nayo nje, anaflash watu ambao wako kwa simu yangu, wanawake wote na wa customer wangu anawaflash wote. Sasa ile wanapiga simu ananiletea kwa nyumba, anasema wananipigia simu na ameflash.
Mm.
Ndio sasa mimi kuongea na mtu ananiambia hata huyo mtu mwenye ameflash nikiongea naye ananiambia pia wewe umeniflash ulikuwa unataka maana gani?
Mm.
Sasa hiyo vitu ndio inafanya mimi roho yangu inaniuma sana.
Okay, Maureen, mbona wewe unafanya hivyo?
Hiyo yenye anasema anadanganya.
Ah, Maureen, tuambie ukweli, unachukua simu yake, una flash ma customers wake na pia unaongea na customers wake. Huo unafanya hivyo?
Hapana.
Mhm.
Kuna juzi nilipata message, kuna msichana alikuwa amemtumia.
Mhm.
Sasa nikaamua kupigia huyo msichana nijue ni nani.
Mm.
Sasa vile nilipigia na huyo msichana alinitumia message ati pole.
Mm. Alikuwa ni nani? Ulipata ni nani?
Alikuwa anaitwa Esther lakini ni beste yake.
Mm. Kwa hivyo wana uhusiano wote wa kimapenzi.
Huyo mume wangu.
Mm.
Ako nao wengi tu.
Mm. Okay, bwana Wanyama.
Ndio Kiti.
Ulikuwa unataka kuongea na mke wako, ongea naye sasa tusikie.
Hello Maureen. Jambo.
Poa.
Mimi nakupigia, nimejaribu kuandika SMS kwa Radio Jambo tuweze kupatanishwa na wewe. Najua mimi niko na makosa, pia uko na makosa. Mimi nilikuwa nataka ukuje tukae pamoja na wazazi wako tuongee mambo ambayo unasikia ya watu, unaambiwa, unakuja unaanza nini kisani kwa nyumba, hiyo vitu sitaki, na ukuje tukae kwa pamoja na wazazi tuongee hiyo kitu.
Sasa mimi nataka kuuliza makosa yenye ulinichapia ilikuwa gani? Juu wewe ulikuja tu kwa nyumba na unaanza kunichapa, kuniomba tu simu na kupea simu na unaanza kunichapa.
Najua hata ulinipigia simu na nikuuliza asubuhi ukaniambia huna. Alafu baadaye naona uko na simu.
Ai, badisla wine volume.
Hello? Hello. Kwa hivyo hiyo ndio makosa ulifanya, sababu ukifanya
Okay, sasa nani ametuweka on hold? Ni nani? Halo?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, ni simu ya nani imekatika? Nani yuko kwa line?
Wanyama.
Oh, wewe uko kwa line eh?
Please enter the number you wish to call
Ndio niko bwana.
You know, inaonekana Maureen amekata simu.
and then press the pound key.
Baada ya kumwambia eti sababu ya kumchapa.
Ndio.
Ama amekata kwa nini?
Sijajua.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie tumalizie malizie hii kesi ya. Shikilia hapo kidogo usikate.
Sawa.
Haya. Maureen kwa nini anakata simu? Ama kwa sababu nimesikia hapo jamaa ameeleza
Please enter your complete PIN number.
ni kwa nini alimpiga, akasema Nafikiri kama labda hiyo nimemkasirisha.
Ui.
Nakwambia masaibu ya ndoa jamani. Ah.
Hello.
Maureen. Kwa nini umekata simu jamani?
Sijakata, ni network maybe ndio inasumbua.
Oh, ni mambo ya network eh? Unajua nilisikia umesema tu Nikajua hapa.
Unajua huyo mtu amenichocha sana.
Amekuchosha.
Kuna wakati tena alituma patanisho kwa hiyo Radio Jambo tu. Ukampatanisha yako lakini hajapunguza, pata anaendelea tu na hiyo tabia yake.
Kwa hivyo tumewahi kuwapatanisha nyinyi?
Sio mara ya kwanza leo.
Haya, kwa hivyo wewe una msimamo wako ni gani sasa hivi Bi Maureen?
Ati nini?
Msimamo wako ni gani?
Msimamo wangu? Acha nikae kwetu nipumzike juu alinichapa akaniumiza hata saa hii ninatibiwa.
Kwa hivyo pumzike kwa muda gani?
Karibu mwaka mmoja.
Mwaka mmoja eh? Haya, Bwana Wanyama.
Ndio.
Utavumilia mwaka mmoja eh?
Naona hiyo ni ngumu.
Kama ni ngumu basi tafuta njia nyingine uweze kumfikia Maureen na muweze kuzungumza zaidi, sawa? Halo?
Hello.
Mbona unaongea kwa umbali ndugu yangu bana? Unajua tuko hewani jamani eh?
Naongea mzuri.
Kwa sababu usiongee kwa umbali tafadhali eh?
Ndio.
Kwa hivyo Bi Maureen msimamo wake ni kwamba yeye akae pale nyumbani kwa sababu ulimpiga na tibiwa.
Ndio.
Na angependa umpatie muda. Sasa wewe unasemaje hapo?
Mimi naona hiyo mtu ambaye angenipea muda kidogo. Sababu niko na watoto wananisumbua. Sasa hivi napika chakula, watoto wanaanza kuniuliza mama kwa watu wanaanza kulia sasa wakuli chakula.
Okay, Maureen, kwa nini hauko karibu na watoto wako?
Nilimwachia watoto kumwatibu.
Sasa Maureen, watoto wako ambao ni wadogo unamwachia kumwadhibu jamani. Si unaadhibu watoto?
Sasa unajua nini, huyu mtu hakuwa ananunua kitu kwa nyumba. Anaendeshanga pikipiki. Sasa nikimuuliza hata chakula kwa nyumba hataki kununua. Sasa nilimwachia watoto. Ashughulikie watoto wake.
Ulimwachia ashughulikie watoto. Okay, kwa hivyo tumalize kwamba wewe mpaka mwaka moja ndio utarudi, hata watoto wabaki huko jamaa ashughulikie. Kwa hivyo time imeenda. Haya, Bwana Wanyama.
Ndio.
Ujumbe wa mwisho tukimalizia.
Mimi ambaye kitu ambaye naambia yeye. Akiniambia mwaka tuishi ndiye akuje. Akuje nyumbani tukae pamoja tuongee na wazazi wake na wangu. Aamulie wazazi na mimi pamoja.
Okay.
Okay.
Haya, Bi Maureen, ujumbe wa mwisho.
Ujumbe wa mwisho namwambia. Kama ako na haraka wa kwetu wamesema akuje huku nyumbani. Aongee na wazazi wangu. Tukielewana nitarudi huko.
Haya. Okay, Bwana Wanyama, funga safari, ashakubali muende kwa kina Maureen muongee, mkikubaliana arudi nyumbani, sawa?